Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji, kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, unaweza ukaniita Eagle Ezra. Mtazamaji, there is a certain memo ambayo imeweza kutolewa upande wa State House, memo ambayo inaonyesha jinsi ambavyo William Ruto anataka kumisuse ushuru wako, pesa za Mkenya, kuweza kuwalipa ghost workers, Chief Administrative Secretaries, nikimaanisha wasaidizi wa mawaziri. Kumbuka kwamba vyeo ama vyeti vya CAS viliweza kutupiliwa mbali, viliweza kutangazwa kwamba it's unconstitutional na mahakama ya juu, kwa sababu CAS vyeo vile havikukuwa kikatiba, lakini Rais William Ruto akaweza kuviunda mahala ambapo aliweza kupea wandani wake kazi, na kazi kubwa ya CAS ilikuwa ni kuweza kusaidia waziri kazi. In short, ni waziri msaidizi. Sasa mahakama ikaweza kuona kwamba wale watu ambao wanaitwa cabinet chief administrative secretaries CAS hawana umuhimu, wakatupilia mbali. But there is a plan by William Ruto to sneak in those CAS seats through parliament, mahala ambapo watafikisha mswada kule bungeni waweze kujadili na waupitishe jinsi ambavyo waliweza kujadili affordable housing deduction na wakapitisha. Kipindi ambapo wanaendelea kuunda motion, kuna memo ambayo imeweza kutolewa upande wa State House jinsi ambavyo mawaziri hawa wasaidizi, ukipenda Chief Administrative Secretary, watakuja kulipwa mishahara yao. Yaani hawa mawaziri wasaidizi watakuja kupata pesa nyingi na hamuna kazi ambayo watakuwa wanafanya. Lakini kuna madaktari ambao wameweza kuandamana zaidi ya mwezi mmoja wakitaka nyongeza ya mishahara, but uongozi wa Kenya Kwanza unawaambia kwamba hamna pesa za kuweza kuwaongeza. Jinsi ambavyo unaona hapo, mpenzi mtazamaji, kabla sijaweza kukueleza tena zaidi, tafadhali kama unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 hivi ukapiga subscription, ulike video, bonyeza kengele, alafu weza kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja. Habari hizi zikaweza kusema hivi: here are the proposed perks for Chief Administrative Secretaries CAS. Gross salary 765,188. These ghost workers ambao mahakama iliweza kukataa na kuweza kusema kwamba hawaoni umuhimu wao, hawaoni kazi ambao wanaenda kufanya kwa sababu haipo kikatiba. William Ruto alikuwa anataka kubadilisha katiba kisha aweze kuwaundia vyeo. Wanaenda kupokea 765,188. Yaani wewe mfanyakazi utakuwa unakatwa tax iende kumlipa huyu ghost worker. Sikiliza, salary market adjustment 156,075. I think salary market ni watu ambao wanaenda kufanya hizi pesa zenye wataenda kutumia kuweza kununua chakula kwa nyumba ama nini. Itabidi muweze kunichanua kidogo hapo ili tuweze kuelewana. Wakaweza kutuambia tena hivi: transport an official car of engine capacity not exceeding 3000 cc. So bado tutaenda kuumia bado, kwa sababu wamefikisha mswada bungeni, wanataka kupitisha sasa hawa CAS waanze kufanya kazi. Kuna ushuru mwingine ambao tutaenda kutozwa, waende wanunue magari ya kiserikali ambayo watakuja kupea hawa watu ambao wanaitwa CAS. Lakini wewe Mkenya ukiuliza mbona bei za bidhaa zijawahi pungua, mbona Wakenya hatuna kazi, unaambiwa kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu uchumi. I think salary market adjustment hii ni housing what? Housing allowance, I think. Kama sijaweza kukosea mnaweza mkaniambia. So wakaendelea kutuambia hivi, they shall also be eligible to a car loan of up to 8 million and a mortgage of up to 35 million. So kando na ile gari ya serikali ambayo watakuja kupewa, ukitaka kununua gari yako sasa ya kibinafsi unaweza pewa loan. Sasa our Chief Administrative Secretaries CAS wanaweza wakapewa loan ya 8 million waweze kununua gari. But kama unataka gari ambayo inapita hapo, unaweza ukaomba loan ambayo haiwezi kapita 35 million uweze kununua gari lako lile kubwa la wadosi. Medical benefits, kipindi ambapo serikali itaki kujali hawa madaktari ambao wanaandamana hapa nchini ili kuweza kutaka nyongeza ya mishahara. By the way, unajua kipindi ambapo madaktari wanaandamana, sio wale viongozi ambao wako kwa serikali wataumia, ni mimi maskini na wewe maskini, kwa sababu hatuna pesa za kuweza kutuchukua katika hospitali za kibinafsi. Medical benefits, inpatient 10 million. Yani serikali imeweza kuwakatia bima. Kama wewe ni waziri msaidizi CAS na maybe umeweza kukaa mgonjwa na utaenda mojawapo ya hospitali kubwa hapa nchini, unaweza ukatibiwa mpaka zifike 10 million, bora zisipite hapo 10 million, na serikali itaweza kulipa. Tayari wameweza kuwakatia bima. Umeweza kunielewa mpaka hapo? Pili, outpatient. Kuna wale ambao maybe watataka kuelekea nchi za nje kwenda kutibiwa pale, serikali itamlipia 300,000 Kenyan shillings. Maternity 150. Hao si mawaziri nasoma, ni mawaziri wasaidizi, Chief Administrative Secretary. Maternity, iwapo kuna akina mama ambao watachaguliwa kama Chief Administrative Secretaries CAS, akina Millicent Omanga, akina Kate Waruguru, endapo wataweza kujifungua, sijui kama wameweza kupitisha umri wa kuweza kujifungua, watapewa maternity, pesa za kujifungua 150,000. Kumbuka kwamba huu ni ushuru wako ambao unatozwa. Dental, endapo huyu waziri msaidizi atapatwa shida na jino, mtu kama mimi Primola liliweza kupata shida likatoka. Sasa mtu kama mimi ningekuwa ni waziri msaidizi kipindi ambapo Primola iliweza kutoka, ningepewa 75,000 za meno. Maybe kama nataka kwenda kubadilisha niweke jino la chuma, jino la plastiki, 75,000 nitapewa na serikali. Optical watapewa 75,000. Optical, I think opticians ni wale watu wa kuangalia macho ama vipi? Wataweza kupewa 75,000 Kenyan shillings. Retirement benefits, a service graduate at the rate of 31% of the annual pensionable emoluments for the term served. Airtime shall be paid up to a maximum of 20,000 per month. Wakenya tumeteseka ndani hii serikali. Wakenya tumeteseka. Just imagine huyu ghost worker ambaye wanataka kupitisha kwa kila mwezi atakuwa anapewa credit ya 20,000. Alafu ewe Mkenya ambaye mshahara wako hata hujaweza kufika 10,000 kama mimi. By the way, kazi ambayo nafanya mshahara wangu hata huwezi ukafika 12. I'm telling you the truth. Sasa mimi natolewa tax, Lakini huyu ghost worker anaenda kupewa 20,000 Kenyan shillings as a credit per month. Unajua ni Wakenya wangapi ambao wanalia hata angalau waweze kupewa kazi ambayo itakuwa inawapea 5,000 per month? Alafu pesa zako zitakuwa zinatolewa zinapewa mtu ghost worker, akina Dennis Itumbi, akina Jaguar kama CAS 20,000 kama credit. Security shall be provided as advised by the Inspector General. Annual leave allowance shall be paid at the rate of 50,000 per annum. Msikia mpenzi mtazamaji? So kwa wale ambao ni mawaziri wasaidizi ambao watakuja kuenda leave tunaita ni mapumziko, kwa mwaka atakuwa anapewa 50,000, yani leave. Ile wakati ambapo umefanya kazi mingi, umechoka, so unataka mapumziko. Wewe ukiondoka tu hivi unaachiliwa 50,000. Leave tu unapewa 50,000 leave. Kuna Mkenya wa kawaida ambaye hana kazi hata ya 5,000, lakini anapewa leave ya 50,000, anapewa credit ya 20,000, maternity 150, meno iking'ooka, meno ikiharibika, ukisikia meno uchungu 75. Kumbe Kenya tuko na pesa. Lakini kipindi ambapo madaktari wale ambao wanatibu wagonjwa wanahitaji pesa zao, wanaambiwa kwamba Kenya imesota. Kenya imesota, haina pesa. Kipindi ambapo mtu analipwa 762,000 Kenyan shillings goes to work. Take an example. Nairobi or country, okay, let's say countrywide, tumekuwa na kitu ambacho kinaitwa mafuriko. Wakenya wengi nyumba zao zikabomolewa. Leave alone hii drama ambayo tunaendelea kuambiwa na serikali, oh, sijui imeweza kutoa pesa fulani ziende kuwanunulia wananchi chakula pamoja na malazi. Umeingia ground waulize kama wamepata huo msaada. Serikali haijaweza kupeana msaada, lakini wako na pesa za kwenda kuchafua, kuwalipa cabinet assistants au watu ambao wanaitwa chief administrative secretaries. Kazi gani ambayo chief administrative secretaries wataenda kufanya yenye principal secretaries hawafanyi? Because as we speak, principal secretaries ndio wasaidizi wa mawaziri. What is your take, mpenzi mtazamaji? Is this not misusing Kenyan revenue?